Ewane, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika magazeti leo, ikiwa ni Januari tarehe 5, 2022, na kukaribisha katika magazeti tuweze kupitia vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali, na bila kupoteza muda basi tuanze na gazeti la Raia Mwema, ikiwa ni Jumatano tarehe 5, 2022 mwezi wa kwanza. Nasema kundi A michuano AFCON. Gazeti la michezo hili nasema ni sawa kwa ligi la daraja la kwanza, bado hii la playoff ni kuzungumkuti. Gazeti lingine la michezo la Zanzibar Leo linasema Yanga Simba dimbani leo Mapinduzi Cup, na Mungu ya nusu robo finali Mapinduzi Cup. Baada ya matokeo jana, hata Azam pia alipata kushinda 1-0. Na gazeti la The Champions nasema umafia, Yanga yapindua Simba kwa fili, kiungo Msauzi naye ndani ya nyumba. Kisa usajili, Pablo anaonya mabosi Simba, Simba ya achana na mkataba wa Bwalya. Yanga Sport tumefuata ubingwa wetu na Mapinduzi. Kabwili avunja ukimya Yanga. Na gazeti la Jamvi la Habari Sport nasema ya Africans ya wasili Zanzibar, kocha Simba Sport akabidhi ripoti yake. Na vuguvugu la European Super League laibuka tena, na uongozi kila namba iwe na mchezaji tatu au na wachezaji watatu nabi. Jamvi la Habari pia kama tulivyoona, tuje na Mwanaspoti inasema Yanga yavamia Simba, yampandia ndege striker Matata, mziki mnene afunga kufunga Zanzibar. Live kutoka Zanzibar, njooni mhesabu Ivory Coast amsha mzuka. Pablo ni noma na nusu, Lukaku imekula kwake Chelsea. Oscar aongea na ajibu. Majira, gazeti la Majira michezo nasema usajili shadogo Yanga ni moto. Gazeti la michezo Nipashe nasema Pablo awasha moto Yanga yajibu mapigo, Yanga na kishindo kingine cha usajili. Michezo, gazeti la michezo Habari Leo nasema Simba Yanga kazini kombe la Mapinduzi, Shime ataja silaha ya kuivaa Ethiopia. Na gazeti la Uhuru michezo nasema Simba Yanga mzigoni leo 30 kambini Tanzanite. Basi hayo ni magazeti ya michezo leo 2022.